Kwamba tunaelekea katika kaunti ya Nyeri ambako wazee katika eneo hilo wamepata fursa ya kipekee kujikumbusha ujana wao huku wakiungana kuadhimisha siku ya haki za wakongwe ulimwenguni. Wazee hao wamepata fursa ya kipekee kujivinjari na vilevile walikuwa na wenzao huku wakifahamishwa kuhusu haki zao. Carol Nderi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wazee mjini Nyeri walipata msisimko sihaba baada ya kupokea huduma ambazo hawajakuwa wakipokea, ikiwa ni njia ya kutambua siku ya maadhimisho ya siku ya haki za wakongwe hii leo. Wakfu wa Purity Elderly Care ulijiunga kwa maadhimisho hayo. Kina nyanya wakakumbushwa siku zao za ujana za urembo na vilevile kina babu nao hawakuachwa nyuma. Wageni waheshimiwa walikuwa ni hawa na lazima yote yangefanywa leo kwa ajili yao. Joyce Wanjiku huwashughulikia wakongwe katika eneo la Nyeri na viunga vyake na husema yeye alijitolea kufanya hivyo baada ya kumpoteza mama yake uzeeni bila ya kupata muda wa kumshughulikia mama yake Purity katika siku zake za mwisho duniani. Jambo hilo ndilo lilimpa motisha kujitolea kuwatunza wazee eneo la kati.
The theme for today is understand and stop financial abuse on older persons. And that theme is actually talking about, especially here in Kenya, more so in my county, where we abuse our older persons because of inheritance, of land, property, and such things.
Kutokana na kijibaridi cha Nyeri, Wanjiku vilevile hutoa mwito kwa wenyeji kuwa wafadhili na kutoa vifaa kama blanketi, mavazi na chakula. Anasema ni jambo la kutamausha kwamba jamii huwatelekeza wakongwe na kuwasahau ilhali wanastahili kupewa heshima zao.
Aging is not a disease, it comes with it, and we are getting old.
Nimekuja hapa kwa sababu nimealikwa na huyu mama msichana anaitwa Wanjiku, akaniambia ati nikija hapa nitaweza furahi, nitatibiwa bure, nitapewa kitu ya kutumia nyumbani, either ni blanket, either ni kitu cha kukula, nitapewa hapa sababu anaendaga na wale wakuru.
Wakati wa sherehe za sikukuu ya Madaraka zilizofanyika kule Kafiroini, Nyeri, Rais Uhuru Kenyatta alisema mradi wa pesa kwa wazee zaidi ya umri wa miaka 70 unastahili kupanuka na kujumuisha wazee zaidi. Sasa wanaomba wasisahaulike na washikadau wahakikishe kuwa kila mkongwe aliyetimiza umri wa miaka 70 na zaidi afikiwe na hela hizo. Carol Nderi, KTN Nyeri.